Kwa kweli sisi tupo hapa barabarani. Tulichokuja kugundua ni kwamba miezi ya 6, ya 7, kwanza wa 5, 6, 7 ni miezi ya baridi sana hapa maeneo haya. Kwa hiyo watoto wengi wanapata shida hii. Anaenda kuota moto, pengine nguo inashika moto. Sasa tukakaa wodini kuangalia wodini, wale watu wanakaa muda mrefu mpaka vidonda vile vipone. Kwa hiyo tukagundua kwamba wengi wanashindwa kukidhi matibabu kwa sababu ya gharama na muda wa kukaa wodini. Na mjue kutunza kidonda cha moto hakiponi kama kidonda cha kujikata unashona siku 7 unaondoka. Kidonda cha moto kinachukua muda mrefu. Mwingine anaungua nusu, pengine tumbo lote ameungua, mgongo wote ameungua, au ameungua mgongo, tumbo na kifua chote ameungua, kama mtoto alivaa gauni au amefunga nguo shingoni. Kwa hiyo tukagundua kwamba watu wengi wanashindwa kumaliza matibabu yao, kukaa muda mrefu hospitali kwa sababu ya gharama. Kwa hiyo tukajaribu kupunguza eneo hili kwamba mtoto aje akae, mama ashindwe yeye kuleta chakula na sabuni, na yani yeye aje hapa sabuni, chakula chake, chakula hatuwezi kuprovide chakula. Lakini tumegundua kwamba mama kuja na chakula anaweza kwa sababu analima. Kuja na sabuni anaweza kununua sabuni, lakini kumudu matibabu. Tukapunguza gharama kwenye matibabu, tukaomba uhisani mahali fulani, nashukuru Mungu tukapata. Kwa hiyo watoto wale wanakaa hapa. Hata kama tunamruhusu kidonda bado kidogo, tunamwambia sasa unaweza kwenda nyumbani. Kukaa wodini muda mrefu pia ni shida. Kwa hiyo anapoenda nyumbani, pengine kufika nyumbani ameshindwa kuitunza kile kidonda, kovu limetoka vibaya. Kuna wengine pengine shingo inaweza kuungana na kama ameungua eneo la shingoni, anaweza kupata shida ya shingo kubaki hivi, yani makovu yanaota vibaya. Tunamruhusu anarudi tena, tunarekebisha yale kusudi wabaki watu wakiwa na sura zao nzuri. Kwa hiyo na mji wetu wa Makambako ni mji ambao upo busy kila wakati, yani upo kila wakati, upo na shughuli nyingi. Kuna ajali nyingi za pikipiki, za guta, za bajaji. Kwa hiyo ongezeko la ugonjwa wa mifupa ni kubwa. Kwa mwanzoni sisi tulikuwa tunafanya huduma hizi kwa madaktari wa kawaida, maana kuna funga POP, unafanya nini, unafanya nini. Lakini baada ya kuona tatizo hili ni kubwa sana, basi tukajaribu kutafuta daktari bingwa mifupa pia. Kwa hiyo tunaziona kuna kesi nyingi sana za mifupa. Kwa hiyo daktari niliye naye kwa kweli anajitahidi, hata kuna mivunjiko mikubwa mikubwa, kweli ni bingwa, anafanya, ana perform vizuri. Na toka amefika kwa kweli hali ya mifupa kwa hospitali hii tuseme tatizo hili limekuwa limesovika, kila anayeingia naye wanatoka vizuri. Kwa kweli ongezeko la ugonjwa wa mifupa ni kubwa. Kwa mfano jana tu jioni mimi nimekaa hapa ndani ya saa moja tumepokea wagonjwa kama 4 hivi. Wawili waligongana na pikipiki kwa pikipiki, mmoja kapitiwa na guta, mwingine kagongwa na baskeli. Kwa hiyo unakuta tatizo la mifupa ni kubwa. Tukaenda mbali zaidi tukaangalia tatizo la wanawake pia. Tumeona kwenye eneo letu shida ya wanawake ni kubwa. Kwenda pia tukaongeza daktari wa mifupa, daktari wa magonjwa ya wanawake. Na yeye anatusaidia sana. Sasa hivi matatizo ya wanawake, kupunguza vifo vya watoto na kina mama, tumejitahidi kupunguza. Kama tatizo ni kubwa sana ndio tunarifaa, lakini zilizo nyingi anajaribu kurekebisha mwenyewe. Kwa hiyo hata leo hii yupo kwenye kliniki yake, utakuta kina mama ni wengi. Na anafanya kliniki hizi siku ya Jumatatu, Jumatano, Ijumaa. Siku za kliniki, alafu siku zinazobaki anafanya upasuaji. Tunaona pia ongezeko la kina mama kuja kupata huduma kwetu ni kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwamba wanatambua kwamba huduma hizi zinatolewa hapa na wanafanikiwa. Lengo letu kubwa ni kusaidia kupunguza matatizo yanayotukabili kwenye jumuiya zetu. Zamani tulikuwa linatupasa tutoke hapa tulifai kwenda Mbeya au tulifai kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tunajaribu kusogeza hizi huduma kusudi watu wapate huduma karibu na watu wanazifurahisha. Tunashukuru Mungu wanazifurahia kwamba mpaka sisi wenyewe tunaona kwamba katika utume wetu huu hatufanyi kazi bure, watu wanapata huduma zao wanazostahili. Na mkoa wetu wa Njombe sasa hivi kwa kweli tunajitahidi kwa huduma za kina mama zipo zinapatikana karibu. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha tu kina mama waje wapate matatizo, nani, kusaidia kupunguza matatizo yao. Wale wenye matatizo yanayohusu kupata watoto wanaweza kuja kupata ushauri.
Wanaopata matatizo ya mimba kuharibika daima wanaweza kuja kupata shauri na wengi wanasaidiwa. Wanaopata pengine mtoto wa kwanza kafariki, wa pili kafariki bila kutambua tatizo ni nini, basi mimi namkaribisha aje Ikelu, aje apime vipimo, atambue tatizo lake ni lipi. Na kuna wale ambao wamekaa miaka 3, 4, 5 bila kupata watoto, wameshafunga ndoa zao, ndoa zina changamoto kwa sababu ya watoto, wafike wapate huduma. Vipimo tunavyo, maabara yetu iko vizuri, daktari tulionaye yupo vizuri, na tunazidi kuongeza huduma hizi kwa ajili ya watu waweze kupata huduma hizi.
Jina naitwa Dr. Ibrahim Mwita Chacha. Wagonjwa wa mifupa, kwanza kitu cha kwanza tuna wagonjwa tu wengi, maana kwa mwezi unaweza kuta tunahudumia wagonjwa zaidi ya 300 mpaka 400 wa issue za mifupa. Kutokana maybe na issue za maisha sasa hivi, matatizo ya mifupa yamekuwa ni mengi sana. Kwa wakati wagonjwa tunaohudumia wengi wa mifupa, wengi wanakuja na sababu za magoti na sababu za migongo kwa sababu ya mfumo wa maisha. Kwa hiyo asilimia kubwa sana ndio tunaowapata, na pia kuna kulingana na utafutaji na nini, pia ajali zimekuwa nyingi, kwa hiyo pia tunapata wagonjwa ambao wanavunjika mifupa. Mtindo wa maisha ni hizi shughuli zetu za kazi za kila siku, labda mtu anakaa sana sehemu moja kwa muda mrefu, hata kufanya kazi ukiwa umesimama sana for a long time unaweza kusababisha shida za migongo na nini. Wakati mwingine tukiendelea hizi issue kama za magoti na nini, kuna watu ambao wanaumia pasipo pia kujua, wanakaa muda mrefu, wakikaa muda mrefu wanakuja kukuta jointi zinauma na vitu vingine.